Wewe mwanaume. Umetoka wapi? Umetoka wapi wewe mwanaume?
Hebu niachie. Hebu niachie. Wewe.
Oh, for you my love.
Baby.
Mpenzi wangu, walia nini?
Habari yako bwana?
Salama, habari za hapa?
Ah, salama kabisa, kwema.
Kwema kabisa.
Inaonekana imekuwa rahisi kufika hapa.
Sio rahisi sana, ila nimepata kama mlivyoelekeza.
Sawa. Sasa Jeff, mbona ukuja ofisini kama nilivyokuwa nimekuelekeza?
Ni kweli sikufika kwa sababu ya changamoto zilizonikuta, na ndio maana sikufika hapo ofisini kwa siku hiyo.
Sawa. Ila pamoja na hayo yote, unaonekana ni mwenyeji sana mitaa hii.
Hapana, ni maelekezo yako tu ndio yalinifanya nifike hapa.
Sawa. Okay, nipatie hizo document.
Oh.
Jeff,
Naam.
nikiangalia huu mkataba unaonekana una mapungufu mengi sana. Sasa kwa nini uliamua kusaini mkataba kama huu?
All for me, for you my love. Oh, for you my love. Mpenzi wangu, walia nini? Japo niko nawe muda wote.
Mazao, sinaona unafuafua nguo hapo.
Wewe kweli akili huna. Mimi niwe mother house. Najua hata bei ya tofali. Wewe vipi?
Wewe ndio kila kitu hapa nyumbani. Umesahau ile siku ambayo ulijifanya kwamba unaumwa hapo kwa dola za njaa?
Hebu sema ulichosahau. Acha mwili zako.
Hayo ndo maneno sasa nilikuwa nataka kuyasikia. Bwana, mimi nimekuja hapa nina njaa, yaani njaa inauma hadi nasikia utumbo unapiga sarakasi.
Sasa umwambie mama ili akupe hela tukanunue vitu tupike.
Du, kweli leo ndo nimeamini kuwa Sauda unipendi.
Yaani Jeff, ulishakuwa na mahusiano naye kabla ya huyu mwanamke? Nisikilize Jeff, hili jambo lako ni rahisi sana kama utaamua kuwa mwazi. Alafu kingine, kama ulikuwa bado hujaamua kulikunjia hili jambo, basi usingeniletea eh? Anyway, hili jambo sio lako tena, hili ni jambo la jamhuri. Sasa una hiari kuweka wazi ama kuendelea kulea hili tatizo.
Sasa itakuwaje kama akijua jambo hili nimeleta kwa mwanasheria?
Jeff, inaonekana bado kuna jambo lingine ambalo unanificha. Nisikilize, hutakiwi kuwa na wasiwasi katika hili. Wewe niachie dokumenti zako, alafu wewe nenda nyumbani, mimi nitalifanyia kazi.
Sawa.
Njaka, hebu njoo nyumbani mara moja. Ah, sawa.
Nani kasema?
Sio kwamba nani kasema, mimi mwenyewe sinaona. Hivi Sauda, kwa mzozo ule wa jana, unaweza ukaenda kumwambia mama masuala kama hayo?
Halafu umenikumbusha. Hivi nani alichezea kiti hapo? Maana nilikuwa nasikia mizozo.
Mimi mwenyewe sielewi, nilikuwa nasikia tu makelele huko.
Haya. Ngoja mimi nimalizie kufua hapa. Niende nikaandae chakula.
Haya poa, mimi nipo hapa nje kidogo naangalia mema ya nchi.
Poa poa.
All for me, for you my love.
Karibu.
Aha, lete habari kaka.
Huyo jamaa anaitwa Jeff. Alitafuta majuzi na kunielekeza kuhusu hilo swala lake. Hivyo nikamwambia aje na kopi za huo mkataba ili niweze kujua namna gani naweza nikamsaidia. Kwa pitia kidogo.
Aisee.
Mbaya zaidi, hawa watu kwa sasa wana mahusiano ya kimapenzi.
Mahusiano tena?
Ndiyo.
Sasa tunamsaidiaje huyu jamaa?
Hapa swala ni moja tu. Kwanza anatakiwa apatikane huyo mwanamke. Alafu Jeff anatakiwa naye pia atoe ushirikiano, kwa sababu inaonekana kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo yeye bado ananificha. Hajaniweka wazi bado.
Kwa hiyo tunampataje huyu mwanamke?
Kwa maelekezo ambayo niliyapata, huyu mwanamke anapatikana hapo karibu na kituo cha Central. Hivyo tunaweza tukaenda na tukaanza kuchunguza kuhusu hilo swala.
Okay. Basi sawa, tuko pamoja, haina shida.
Sasa cha kufanya, ukitoka hapa nenda mpaka mitaa ya kituo cha polisi cha pale Central.
Ndio.
Alafu uanze kufuatilia kuhusu swala la mwanamke. Kwa jina anaitwa Rosie.
Wow. Haina shida. Tutalifanya kama unavyotaka.
Kazi njema.
Sawa kaka, ngoja mimi niondoke.
Hapo.
Ah, na wewe usiwe hivyo bana.
Nisiwe hivyo nini? Unataka kuniletea mvurugano eh? Haya, kwa nini umenitekenya?
Hivi watoto wana akili gani hawa? Wasila!
Wewe.
Wasila!
Kwa nini umenitekenya?
Hapana bana, mimi nilikuwa nakutania tu lakini umenipiga kofi kiasi hicho.
Wewe. Unanitania eh? Hivi unanichukuliaje wewe? Hebu acha ujinga basi.
Sila! Sila!